Sasa vile tumestrike ndio amekuja, na the same people ndio walituambia tukitaka kuongea nao tuongee through NTSA.
Huku mvua ya El Nino ikizidi kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini, ni afueni kubwa kwa wakazi wa Bumini na Ghaimba, eneo bunge la Mumias Mashariki, baada ya kujengwa kwa daraja katika mto Lusumu, mmojawapo ya mito zinazotarajiwa kufurika. Wakazi wa eneo hilo wamedokeza kuwa wamekuwa wakihangaika kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine, na kuwa hali hii imekuwa ikilemaza shughuli za uchukuzi na biashara na hata kusababisha vifo kwa jamaa zao kuzama mtoni humo. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi utumizi wa daraja hilo, mbunge Peter Salasya ameitaka serikali kuu kutimiza ahadi ya kutenga na kutoa fedha za kufanikisha ujenzi wa daraja katika maeneo bunge ili kupunguza maafa yanayoshuhudiwa na hususan msimu huu wa mvua za El Nino.
Maji hata kuna wakati mwingine tulikuja tukatoa mtoto kwa maji kama ameshaanguka kwa maji.
Hii bridge itasaidia wanafunzi wengi walikuwa wamekwama na wamekuwa wakizunguka mwendo mrefu over 15 kilometers. Lakini saa hizi watachukua 1 kilometer to 2 kilometers kwa sababu wengi hata hapa wamekuwa wakipitia kule juu. Kwa hivyo kwa distance imepunguza.
Tumeona of recent ya kwamba tumekuwa na watoto wengi wadogo wamesombwa na maji kwa hii katika hii River Lusumu, na ndio tukasema lazima to take the necessary action ili ya kwamba tukaweze kuokoa watu wetu dhidi ya kuweka, kwa sababu tukiandika barua kwa counties, counties they are not able to do this work, wanachukua too long na wanakwambia hawana budget ya hii kazi, lakini tunajua in their location tuna ile inaitwa equalization fund ambayo inapatiwa na the Kenya Roads Board through the exchequer. Hawafanyi kazi ya kujenga mabridges katika hizi mito zetu ambazo zimeharibika.
Naam, na msimamizi mkuu wa bajeti Margaret